Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, inna Allaha idha ahabba abdan tafaqadahu kama yatafaqadu as-sadiqu sadiqahu. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema inna Allaha idha ahabba abdan tafaqadahu kama yatafaqadu as-sadiqu sadiqahu. Bimaana maneno haya wallahu aalam ni kwamba inna Allaha idha ahabba abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake, tafaqadahu, humtia hamu na mapenzi ya kuwasiliana na Mola wake, hasa anapoingia katika sala za usiku au kuomba dua na kuomba kile anachokitaka kwa Mola wake, basi humtia hamu kuwasiliana na Mola wake, kama yatafaqadu sadiqu sadiqahu, kama vile mtu anavyomtafuta rafiki yake kwa hamu, basi kadhalika Mwenyezi Mungu anamtia mapenzi ya kupenda kuwasiliana na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, kwa njia ya dua, kwa njia ya kusoma Qur'ani, kwa njia yote ile ya kujikurubisha kwa Mola, hata hisi yuko katika amani na katika himaya ya Mwenyezi Mungu, yuko katika sehemu mbali kabisa. Na subhanallah, kikao kama hicho cha kumtafuta Mwenyezi Mungu ili nini upate jawabu kutoka kwake, atakabal maombi yako. Hili ni jambo kubwa sana, hili ni jambo kubwa sana. Nafikiri ndio kusudio ya maneno haya Sheikh Sha'rawi, wallahu a'lam, kwa sababu mja anapokuwa anafanya ibada sana na kahisi udhalilifu wake mbele ya Mola, pale ndio anapohisi yale mapenzi yake juu ya Mola wake inshallah. Na Mwenyezi Mungu anamtia mapenzi yale, fasanuyasiruhu lilyusra, tutamfanyia uwepesi ili aone raha na anatamani, kinyume na mwingine anayeona dhiki na tabu, wala hataki kujikurubisha kwa Mola wake. Hadha wallahu alam.